Nikwambie kitu, Benchikha katika timu zote alizowahi kufundisha hajawahi kutimuliwa. Ukiona kaachana na klabu ujue yeye ndiye aliyeamua kuachia ngazi. Hata hivi karibuni pale USM Alger ameondoka kwa staili ya kuachia ngazi. Timu ya taifa ya Algeria akiwa kama kocha mkuu alijiuzuru pia. Kama ni kazi basi tunasema Benchikha hajawahi fukuzwa kazi, bali yeye ndiye huamua kuacha kazi. Unaelewa hii inamaanisha nini? Benchikha ni kocha mkubwa kweli, sijakataa, lakini kuanzia sasa Simba lazima ichukue tahadhari tano. Tahadhari hizi zitawasaidia katika siku za usoni. Najua sio leo, lakini ipo siku tahadhari hizi zitalipa. Benchikha ana tabia tano ambazo ukicheza nazo vizuri basi anaweza kukupa ubingwa wa Afrika. Na kuhakikishia hili kuwa endapo kama Simba watacheza vizuri na tabia hizi tano, rekodi kubwa na adhimu inaenda kuwekwa, lakini wakipuuzia kutakuwa hakuna jipya, hakuna kombe wala legacy kwa klabu. Je, ni tabia gani hizo? Baki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania.
Katika kuhakikisha tunaendelea kujali afya za Watanzania, Pellegrino Investment Sanitarium Clinic tumekuletea dawa za asili zilizofanyiwa utafiti na zenye uhakika wa kutibu magonjwa mbalimbali kwa 100%. Tunazo dawa zenye uwezo wa kutibu magonjwa ya kawaida na magonjwa yaliyoshindikana kama vile matatizo ya uzazi kwa akina baba na akina mama. Tunatibu meno bila kung'oa, vidonda vya tumbo, PID, mvurugiko wa homoni, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, uvimbe katika kizazi. Pia tunazo dawa za kuunga mifupa bila POP. Tunatibu matatizo ya ngiri, allergy, pressure, matatizo ya kupooza, tezi dume, na pia tunazo dawa maalum za kuongeza kinga kwa wale wenye HIV. Unaweza kutembelea katika vituo vyetu vilivyopo maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunapatikana Kayuni, barabara ya kuelekea Goba, kwenye jengo la Mkomba Park. Kwa Songea mjini tunapatikana eneo la Mkuzo Stendi, na Arusha tunapatikana Mianzini kwenye jengo la Molel lenye benki ya Finca karibu na kituo cha mafuta cha Lake Oil, chumba namba 205 ghorofa ya pili. Kwa walio nje ya Tanzania tuna huduma ya kutuma dawa katika nchi zote Afrika Mashariki.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747805550 na 0658551955.
Nyote mnakaribishwa.
Moja, Benchikha anataka wachezaji wenye nidhamu ya kiufundi. Objective coaches for objective football in objective tournament to objective players. Kama ulilisikia neno objective kutoka kwa kocha Roberto Oliveira Robertinho na huenda ulikuwa unalipenda au lilikuwa likikukwaza, basi tambua kabisa Abdelhak Benchikha naye ni kocha wa objective football. Ni kocha mzuri wa kuandaa mpango kazi wa ushindi, haijalishi timu itachezaje. Kiufupi, Benchikha ni kocha wa mechi moja moja, ni kocha wa game plan, mpango mkakati wa ushindi kutoka mechi moja hadi nyingine. Hapa anahitaji wachezaji wenye nidhamu ya kucheza chini ya mpango kazi wa kocha. Kama ulitazama mechi yao ya mwisho ya Shirikisho Afrika fainali dhidi ya Young Africans utabaini hili. Licha ya kufungwa goli la mapema dakika ya 7 kwa njia ya penalty, lakini bado timu nzima ilikaza, ilionyesha kupambana hadi mwisho bila kuruhusu goli na hata kutawazwa mabingwa wa kombe la shirikisho. The same kwenye mechi ya CAF Super Cup dhidi ya Al Ahly, USM Alger walikaza sana. Walipata goli dakika ya 43 kupitia kwa penalty ya Zinedine Beraid. Kisha walipambana kuhakikisha Al Ahly makali yao yanaishia katika ukanda wa kati bila kusogea mbele zaidi. Pressure ilikuwa ni kubwa, lakini walistahimili hadi kushinda mechi. Mwana makilikili Tumisang Olebonye alitumika kama mbwa mwitu muda wote, alipambana kushambulia, alipambana kujilinda, alipambana kukaba. Haya yote ni kufanya kila linalowezekana kuhakikisha game plan ya kocha inabaki kama ilivyo na inatekelezwa. Wachezaji wa Simba wanatakiwa kuwa na nidhamu ya kiufundi. Tarajia baadhi ya wachezaji maarufu katika kikosi cha kwanza cha siku zote kukosa nafasi mbele ya Benchikha kwa sababu za kinidhamu, hasa kwenye kutekeleza game plan ya kocha.
Kujua hili mapema maana yake hata ukiona Chama kala mbao ndefu unatakiwa kuelewa hii nayo inaweza kuwa sababu. Viongozi hawatakiwi kumzongazonga na kumtia presha. Mashabiki wanatakiwa watulie. 2. Benchikha si kocha wa makombe mengi. Makocha wakubwa wote duniani ni makocha wa project zilizo wazi zaidi, zilizo fupi, zilizo chache na zinazotekelezeka. Benchikha ni miongoni mwao. Benchikha sio kocha wa kushika mawili, ni kocha wa kushika moja. Hapa namaanisha kwa mwaka project ya kocha kama Benchikha huwa ni muhimu kwake kuweka nguvu zake katika kombe moja ambalo klabu itakubali kuweka nguvu zake huko. Kwa mfano, kwa msimu mmoja Simba inashiriki mashindano zaidi ya matatu. Hapa ni ngumu sana kwa kocha kama Benchikha kupambana na hata kushinda mataji yote. Huyu ni kocha wa kumwekea priority kombe fulani huku kombe lingine akiliacha. Msimu uliopita USM Alger walikuwa mabingwa wa shirikisho Afrika, lakini kwenye ligi walimaliza wakiwa nafasi ya 12 kati ya timu 16, huku tofauti yake na aliyeshuka daraja ambaye ni RC Alba ni alama 4 pekee. Akihojiwa baada ya kubeba kombe la shirikisho, Benchikha alikiri kufurahishwa na jinsi alivyoweka mkazo katika kombe hili na kuachana na kombe la ligi kuu. Amedai kuwa mkazo huo umezaa matunda na hata kuimotivate timu na wachezaji kurudia tena walichokifanya. Simba na mashabiki wake lazima wajiandae kisaikolojia. Lazima wajue Benchikha hawezi kuwapa kila kitu, hawezi beba kila kombe analoshiriki. Usishangae akawaza zaidi kimataifa huku ligi akiwaachia wengine au vice versa. Huyu ni kocha wa kimkakati.
Tatu, Benchikha hataki matusi wala vitisho.
Hivi kocha kakupa mataji makubwa matatu ndani ya mwaka mmoja tu, unawezaje kumwacha aende? Huenda unajiuliza USM Alger wanakwama wapi kumwacha mwamba kama huyu? Nikwambie tu kuwa Benchikha mwenyewe ndiye aliamua kuandika barua ya kuachana na klabu hiyo. Zipo sababu nyingi, lakini mojawapo ni lugha chafu na za vitisho juu yake na familia yake kutoka kwa mashabiki. Hii ilitokea baada ya USM Alger kufungwa na JS Kabylie katika mchezo wa ligi. Ndipo kesho yake, wakati timu inajiandaa kufanya mazoezi, mashabiki walijikusanya katika mageti ya kuingia uwanjani hapo na kutoa lugha za matusi kwa kocha huyo. Baada ya mazoezi kuisha, Benchikha asubuhi aliwasilisha barua yake ya kujiuzulu katika kiti cha ukocha alichokalia kwa mafanikio makubwa. Kwa aina ya mashabiki tulionao nchi hii, kama
Sasa tunaambiaje? Huyo Ahmed Ally huyo aishie huku huku, anga za Mbagala asije, tutampiga mawe. Anaishia huko huko Mbagala.
huyu hapa, aina hizi za mashabiki sio mashabiki salama kwa kocha kama Benchikha. Hawana afya ya kumuweka nchini kwa misimu miwili. Ukitaka Benchikha aondoke, basi mtukane au mtishie usalama wake. Hapo hata kama utampa mamilioni ya fedha, hakika atakuachia timu yako. Mashabiki lazima wajue mpira sio ushamba kama huu. Mpira ni burudani ambayo haina furaha ya kudumu. Utamu wa mpira ni uambatano wa vilio na vicheko. Ni kama pilipili inawasha, lakini muda huo huo inakupa ladha. Naongea na wewe shabiki unayedhani mpira ni kufurahi tu. Mpira una maumivu pia. Kama huwezi kuvikabili vyote, basi nenda kashabikie mbio za magari, huenda zitakupa furaha. Huku kwenye mpira waachia akina Ilham wa Mbagala rangi tatu, Skola Mwanisisi wa Mbeya, Feichesi wa kule Mara, waachia akina Golden B wa Kilimanjaro au Credo Komba wa mkoani Pwani. Alafu na wewe mwandishi wa habari, unawezaje kurusha video ya hivi? Yaani hujui unachokifanya au unataka watazamaji tu? Mpira wa nchi hii utajengwa na waandishi wa habari wanaojua kila wanachokifanya kitazisaidieje timu zetu au Tanzania kama taifa kufika mbali zaidi katika eneo la michezo.
4. Benchikha anataka wachezaji waliochangamka.
Hakuna kocha anayeabudu mpira wa malengo akapenda wachezaji nare nare. Benchikha anataka watu wa kazi waliochangamka. Mchezaji awe fiti, mchezaji afike mahali husika kwa wakati husika na afanye kitu husika. Benchikha anataka nidhamu ya kimikimbio na kimaamuzi. Anataka mchezaji akipewa jukumu fulani basi alifanye katika ubora mkubwa, tena mkubwa huenda zaidi ya matarajio. Kwa mantiki hiyo, Wachezaji wazee wazee huenda wakapata tabu sana kama hawatopambana. Wazee wanatakiwa kufanya kama vijana wanavyofanya. Saido Ntibazonkiza, Shomari Kapombe, John Bocco, Clatous Chama, Henock Inonga, Shabalala Mohamed Hussein wanatakiwa kukaza kweli kweli. Wanatakiwa kujivisha akili za kina Kibu Dennis, kina Kanouté, kina Mwenda na wengine damchanga wenye work rate kubwa.
5. Benchikha amenyooka.
Kuna makocha halafu kuna Benchikha. Kule Algeria wanamuita Alhaji Abdelhak Benchikha. Jamaa amenyooka sana, hataki masihara. Mkikubaliana kitu ujue unatakiwa kufanya hicho hicho. Ikitokea unataka kufanya mabadiliko, basi lazima urudi tena kwenye meza ya mazungumzo. Jamaa hataki mambo ya kwenda kienyeji. Sio kocha wa ushikaji mwingi, ni kocha aliye straightforward. Hataki ujanja ujanja, hataki mambo ya kijinga kijinga. Pale USM Alger, moja kati ya mgogoro mkubwa aliyowahi kuingia na uongozi ni baada ya kutolewa kwa agizo la kukataza wachezaji kubadilishana jezi na wachezaji wa FUS Rabat katika uwanja wa Miloud Hadefi uliopo Oran, kisa tu hakuna jezi za kutosha. Moto wa Benchikha uliwaka hadharani. Tukio lingine la ajabu ni klabu kugomea ushauri wa kocha wa kuacha wachezaji watatu akiwemo Akram Djahnit, bila kumsahau Abdrahman Bacha. Yaani kocha aseme simuhitaji Bocco, Saido au Chama katika projekti zangu za msimu ujao, then klabu ishindwe kumalizana na wachezaji hao ili waondoke. Benchikha ukimpa mamlaka, basi elewa kuwa umeshampa. Yeye ndiye atakayepanga na kupangua maamuzi yote ya kiufundi. Viongozi wanatakiwa kulijua hilo. Huyu ni mtu anayesimamia kile anachokiamini na kile mlichokubaliana. Kinyume na hapo, yuko tayari akupe thank you kabla hujampa yako.